Abu Bakr ni Siddiq anamuhusia amiri jeshi Yazid ibn Abi Sufyan, anamwambia mimi nakuhusia kwa mambo 10. La taqtulu mraa, msimuue mwanamke. Pili, wala sabiyan, wala mtoto, wala kabiran hariman, wala mtu mzima mzee, wala taqta shajaran muthmira, wala usikate mti wenye kutoa matunda, wala tukharib amira, usiharibu majumba yaliyojengwa, wala taqiranna shatan, usiue mbuzi, wala ba'iran, wala ngamia, illa limaakalihi, isipokuwa kwa ajili ya kumla. Wala tughriqanna nakhlan wala tuhriquhu, usigharikishe mitende na kuiteketeza. Wala taghlul, wala usifanye khiana ukaiba. Wala tajbun, wala usifanye uoga. Rawahu Malik fil Muwatta. Hivi ndivyo wanavyoamrishwa Waislamu wasifanye uharibifu mwingine, wakenda wakipigana na maadui. Sasa hivi ndio inavyofanyika sasa hivi katika hao wanaojidai kwamba ni mujahidin, ndio wanavyofanya hivi. Hawafanyi hivi, wanaua tu watoto, wazee, wanawake, misikiti inavunjwa. Haya, Waislamu wao wavunja misikiti, ndio vita hivyo. Ndio jihadi kweli, mwavunja misikiti. Nyinyi Waislamu mwavunja misikiti ya Waislamu, alafu mnasema ni jihadi. Hakuna jihadi ya hivyo. Kwa jihadi ina masharti yake, jihadi ina taratibu zake. Sio mtu aamue tu jihadi, jihadi atoke enda jihadi. Hakuna jihadi ya Uislamu, una mipango yake. Uislamu una nidhamu, kila jambo lina nidhamu, kila jambo lina masharti. Kama ilivyo swala ina masharti yake, zaka ina masharti yake, na jihadi pia ina masharti yake. Kwa watu wasijiamulie tu nda jihadi nda jihadi. Wallahu a'lam.